Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupia taarifa zote ambazo hatuendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Baba Levo, fundi manyumba pamoja na Harmonize. Baba Levo yeye anakwambia yeye aishaamua kumuongelea vibaya Harmonize. Yeye ni kumfuatilia maisha ya Harmonize. Tunakumbuka alienda Marekani, Harmonize alikuwa anapiga show zake huko nini. Baba Levo alikuwa anamvaa hajajaza, mara amepata watu 7, mara watu 8, mara watu 10, mara akazuia watu usiingie kwenye show zake na simu kwa sababu hapati watu. Sasa anaona aibu kuona akiwa watu wanarekodi afu wanaposti huku Tanzania anaaibika, muona. Kwa hiyo ni mambo fulani ambaye Baba Levo ameshaamua kumuongelea Harmonize katika negative sana, kumpondea kile anachokifanya, japokuwa Harmonize yeye anakuambia Baba Levo sio msanii mkubwa, sio msanii mkubwa. Yaani ndio maana hata kipindi kile ametoka USA tour, alipofika tu airport akauliza swali kwamba albamu yako unaipondea watu wa wasanii wakubwa hapa Tanzania. Akasema mfano kama nani? Akasema Baba Levo. Akasema Baba Levo ni msanii mkubwa, umetumwa nini? Kwa namwamini kabisa Baba Levo licha ya kuwa ni legend kwenye game, ni kitambo sana. Baba Levo ameanza muziki kitambo sana, kina Diamond hawajaanza kuimba, kina Diamond hawajaanza kuimba, kina Harmonize yenyewe ndio bado kabisa hata afikiri kwanza kuimba, lakini bado anaonekana sio msanii mkubwa. Kwa hiyo Harmonize anaamini msanii mkubwa labda ni msanii ambaye anaweza akaenda hata sehemu akatangaza show peke yake akajaza watu wengi. Akawa na watu wengi, naamini kwamba hapo kweli mshikaji ni mkubwa. Umeona? Lakini Baba Levo naye pia ameshaamua kuwa anamkandia mshikaji. Tunafahamu juzi alikuwa Naivasha nchini Kenya, alikuwa na show. Sasa ile show ilikuwa na wasanii wengi tofauti tofauti, wakina Oti, wakina Otile Brown, Harmonize na wengine wengi wengi wengi. Lakini yeye amemuona amuongelee Harmonize kwamba Harmonize yeye hakupata watu kwenye show ile, lakini ile show ilikuwa na watu. Baba Levo asema tu ni kwamba anaamua tu kumkandia tu mshikaji aonekane, yani siku hizi hana mchongo, watu hawampendi, hawamfuatilii. Kaposti na kusema kwamba nauliza tu jamani, sio kwa ubaya, ilikuwaje show ya Kilandagi Kenya? Alafu akacheka sana, akasema kwamba jamani, mimi nadhani angeconcentrate kwanza na hapa Tanzania kwanza, wakamfahamu ndo akaanza kwenda huko nje ya nchi, kwa sababu anaibisha taifa letu. Huyo ni Baba Levo. Kwamba mimi nadhani angeconcentrate na show za hapa Tanzania kwanza, akatengeneza jina kubwa sana hapa Tanzania, alafu baadaye ndo akaanza kutoka sasa kwenda kupiga show huko nje ya Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na sehemu zote zingine zingine, ili asije kuaibisha nchi yetu, kwa sababu amepiga show Marekani. Baba Levo anasema kwamba ameaibisha sana. Wewe akasema kwamba ni concentrate na sio concentrate wewe boya. Wanasema kwamba ila ana hela kuliko wewe unamfundisha lugha ya Kiingereza, anakuzidi hela Baba Levo, wewe unajifanya unajua kuandika concentrate, kwa sababu Baba Levo aliandika concentrate, concentrate, yani sio concentrate ile ya Kiingereza, sikaandika nini, yani anajua alichokuwa anamaanisha Baba Levo. Wasema kwamba cha muhimu umeelewa. Wasema kwamba anataka kuexpose mapungufu ya mtu wakati yeye mwenyewe hajui chochote. Wanasema kwamba hela mpaka natafuta wezi waniibie, nina pesa bro. Wanasema kwamba huyo bwege kweli anajifanya anajua kila kitu wakati ni mjinga. Baba Levo acha shobo. Wanasema kaua sana, yani tembo sio mtu wa mchezo, kwanza sio mshamba. Yani jamaa amepiga bonge la show huku Kenya, sisi tulikuwepo. Acheni unafiki, sisi ndo tulikuwepo, tunajua show ilikuwaje. Wanasema kwamba wacha Wakenya waongee. Wanasema asante mwaya. Wanasema kwamba kaua nini sasa, mende au umbu, acheni dharau. Wanasema kwamba posti basi show yake tuweze kuiona kama kweli aliua, maana huwa wanaposti, yeye mwana posti siku hizi. Wanasema kwamba tukuulize, umefikisha watoto wangapi na Sadara? Kila siku muangalia tu mwanaume mwenzako, kila siku muangalia mwanaume mwenzako. Baba Levo tumeshakuchoka ujue, tumeshakuchoka eh? Oho, endelea sasa. Wanasema watakuwa 100, maana sio kwa mwasho huo, kila siku anamuangalia tu mtoto wa watu Harmonize. Wanasema mwambie huyo Naivasha si Malindi, alafu kabla hajalopoka mwambie aulize viingilio ilikuwa ni shilingi ngapi. Naivasha mahali alikuwa Konde na Malindi alikuwa Zuchu. Still muhuni show yake ilikuwa ni moto. Yaani Harmonize alijaza watu, ni hatari. Baba Levo acha wivu na makasiriko ya kijinga. Wanasema kwamba unachocheka huwa siku Wanasema kwamba sisi tuliona show yake ilikuwa ni kali sana. Sijui wewe unasemaje Baba Levo? Wanasema kwamba kwani hujaona hajawahi kufeli yule mwamba, show yake ilikuwa ni kali sana na ilijaza watu. Halafu pili, viingilio vyake vilikuwa ni vikubwa sana, lakini watu walikuja wengi. Harmonize apewe heshima yake jamani. Kwa Tanzania sasa hivi ni msanii mkubwa mno.
Baba Levo, acheni makasiriko ya kijinga asiyokuwa na faida. Acha makasiriko asiyokuwa na maana kabisa. Wanasema kwamba Baba Levo bongo gani tena? Usifananishe bongo na utopolo. Huo ungesema concentrate Chitoholi na sio bongo. Yaani yeye abaki tu kule kule Mtwara na sio bongo. Bongo gani sasa wakati bongo ina watu wake ambao tayari wanawakilisha Tanzania vizuri. Wanasema takwimu zinaonyesha unamfuatilia sana Harmonize kuliko bosi wako. Kila siku unataka kujua Harmonize kafanya nini, unateseka sana kaka. Unasema kwamba kila ndage ni wewe mwenyewe na hayo matama yako. Unasema hiyo concentrate ilivyosandikwa jamani, ka ise. Unasema achana na kumpa kiki mjomba Nchumali, sisi hatuna time naye kabisa. Ukimwongelea unampa ya time. Kaka, acha kabisa kuwa unamwongelea huyu mwamba, tumeshamchoka sisi, hatumhitaji. Tuelewe basi na sisi. Unasema achana na okay, amerudia sema wewe muda mwingine angalia maisha yako kwanza na ujue hiyo unamtegemea ni binadamu, na maanisha siku akifa huyo unamtegemea utazalilika sana, chawa mkubwa wewe. Uwe na akiba ya maneno Baba Levo, uwe na akiba ya maneno, sio kuongea ongea tu. Unasema hana akili, yani aende kufanya show sehemu aliyotoka Alikiba kama jana yake tu, alafu apate watu. Aha, tutakuwa ni wewe sisi wa Kenya. Wanasema tukuulize wewe chawa, wanasema ilikuwa mbaya heri hata ya Alikiba, apunguze mafuta kwanza. Wanasema bado wana edit kwanza, watatupostia tuweze kuona amejaza kiasi gani. Wanasema takwimu zinaonyesha okay, sasa kwamba wewe hata hiyo ya Kenya ushawahi kufanya show. Ushawahi kufanya show hata siku moja nje ya Dar es Salaam na huko kwenu Kigoma. Acha kuwa unaongea upumbavu wewe. Sababu Levo, show ya Harmonize ya jana ilikuwa ni moto. Wasaka tunataka show ya mume wako Diamond. Wasaka kwamba we inakuhusu nini? Hata kama kujaza inakuhusu nini? Wasaka kwamba wewe naye utapewa ubalozi wa kumlinda mzungu ufungwe mdomo muda sio mrefu. Unakuja kupewa kazi ya kumlinda mzungu Harmonize ili ufungwe mdomo kama Mwijaku alivyofungwa na Diamond. Yasema hivi, nikuulize wewe Baba Levo, unajifanya msanii, Harmonize kakuacha mbali sana na unavyomfuatilia ndio unamzidi kumpeleka mbali sana, maana hata wasiomjua wanamjua, sio wewe uliokomaa kusema wanaume wenzio wanatafuta pesa alafu kazi yako ni kuongea ongea tu ujinga na upuzi. Wanasema kila mtu ashinde mechi zake, muacheni tu mwamba ise. Anasema headquarter ya Konde Gang officially ni Nakuru Kenya, mbona mnatesa msanii mpaka akahamia kwetu? Mambo ni moto sana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu kwa Baba Levo. Baada ya kuposti anauliza jamani, show ya Harmonize ilikuwaje huko Kenya? Nataka tu nijue. Na akasema kwamba mimi naona tu angefanya kwanza kudili na hapa Bongo kwanza kabla kwanza kwenda huko nje ya nchi, kwa sababu anatuaibisha sana Watanzania. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini.